Putin asema viongozi wa magharibi wanadhani wao wanateuliwa na Mungu, japokuwa hawamwamini Mungu. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema nchi za magharibi zinaendelea kufanya mambo kana kwamba ni wawakilishi wa Mungu duniani kwa kujaribu kudumisha ukiritimba wao wa kimataifa wa kuweka kanuni za kidanganyifu. Akizungumza katika mkutano wa maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, Putin amebainisha kuwa hali ya kijeshi na kisiasa duniani ingali tata na tete, akiashiria umwagaji damu unaoendelea katika Mashariki ya Kati na maeneo mengine ya dunia. Rais wa Russia amefafanua kuwa utawala wa sasa wa Marekani pamoja na serikali nyingine nyingi za magharibi zingali zinajaribu kulinda na kuendeleza ukiritimba wao wa kimataifa na kulazimisha jamii ya kimataifa ifuate zinachokiita kanuni zao ambazo hubadilika na kupindishwa kila mara kwa namna inayowaridhi wao. Putin amesisitiza kuwa kusema, kwa kweli kuna kanuni moja tu thabiti, hakuna kanuni kwa wale wanaozitunga kanuni, kwa wale wanaojiona kuwa wakuu wa ulimwengu wote, wale wanaojiona kuwa ni wawakilishi wa Mungu duniani japokuwa wao wenyewe hawamwamini Mungu. Ameendelea kueleza kwamba wale wanaokataa kufuata mdundo wa ngoma ya sheria za magharibi hukabiliwa na vita vya mchanganyiko na sera ya udhibiti kama ambavyo imefanywa kuhusiana na Russia. Rais wa Russia amebainisha pia kwamba nchi za magharibi zinawatia hofu raia wao kwa kuichokoza Russia kwa nguvu zote na kuisukuma hadi kwenye mstari mwekundu na kisha kutumia mjibizo inayotoa nchi hiyo kuwatia hofu zaidi watu hao. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya ametangaza kuwa kipaumbele cha Ulaya ni kuhakikisha amani na kuwepo katika eneo na kwamba umoja huo utashirikiana na wadau wote katika eneo zima ikiwemo Syria katika uwanja huo. Kaja Kallas ameeleza kuwa Umoja wa Ulaya hautachukua uamuzi wa kuondoa vikwazo dhidi ya Syria hadi pale itakapohakikisha kuwa serikali mpya inalinda haki za walio wachache na wanawake nchini humo. Hayo yakiendelea, rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema atafanya mazungumzo na viongozi wa Ukraine na Urusi kumaliza alichokitaja kuwa umwagaji damu usiomithilika kutokana na vita vya karibu miaka mitatu baina ya nchi hizo mbili. Akizungumza mara ya kwanza na waandishi wa habari tangu alipochaguliwa kwa mara nyingine kuwa rais wa Marekani, Trump amesema ni lazima mauaji yanayotokana na vita hivyo yakomeshwe, akiahidi kwa mara nyingine kumaliza mzozo huo watakapoingia madarakani. Anasema, tutazungumza na Rais Putin na tutazungumza na wawakilishi wa Zelensky na wawakilishi wa Ukraine, amesema Trump kwenye mkutano huo na waandishi wa habari uliofanyika kwenye makazi yake huko Florida. Ni lazima tukomeshe vita, ni mauaji yasiyoelezeka, amesema kiongozi huyo atakayeapishwa kuchukua hatamu za uongozi mnamo Januari 20 mwaka 2025. Trump mara kadhaa amedai kuwa na uwezo wa kumaliza mzozo wa Ukraine haraka, lakini hadi sasa hajaweka wazi hadharani mkakati wake wa kufanya hivyo. Hivi karibuni alitoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na akasema mazungumzo yanapaswa kuanza haraka. Trump alikutana na Zelensky katika mkutano ulioandaliwa na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa mwezi huu baada ya kiongozi huyo wa Ukraine kusema kwamba serikali yake inatafuta amani ya kudumu na uhakika wa usalama. Poland, mshirika muhimu na taifa jirani ya Ukraine, imesema siku ya Jumatatu kwamba utawala mjini Kiev haupaswi kulazimishwa kufanya mazungumzo ya amani. Waziri wake wa mambo ya nje Radoslaw Sikorski amejenga hoja kwamba upande ulioanzisha uchokozi na sio upande unaoonewa ndio unapaswa kulazimishwa kufanya mazungumzo. Katika suluhu jingine, Trump aliashiria kwamba anaweza kutengua uamuzi wa hivi karibuni wa Rais Joe Biden wa kuruhusu vikosi vya Ukraine kutumia silaha za masafa marefu za Marekani kulenga maeneo ndani zaidi ya Urusi. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, Trump ameuita uamuzi uliotolewa na Biden mwezi uliopita kuwa ni wa kijinga. Pia ameonyesha kukasirishwa kwamba serikali yake inayokuja haikushirikishwa kabla ya Biden kutangaza uamuzi huo. Matamshi yake ameyatoa wakati Rais Vladimir Putin wa Urusi amesifu mafanikio ya jeshi lake kwenye vita nchini Ukraine, akiutaja mwaka unaomalizika kuwa wa kihistoria. Akihutubia viongozi wa ngazi ya juu wa kijeshi Jumatatu, Putin amesema jeshi la nchi hiyo lina udhibiti mkubwa kwenye uwanja wa mapambano. Duru kutoka uwanja wa vita zinasema vikosi vya Urusi vimesonga mbele kwa kasi kubwa mno wiki za hivi karibuni na vinaukaribia mji muhimu wa mashariki mwa Ukraine wa Pokrovsk. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, siku moja baada ya vikosi vya ulinzi vya Yemen kushambulia mji mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Tel Aviv kwa kombora la hypersonic la Palestina, ndege za kivita za Marekani na Uingereza zimeshambulia maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Yemen, Sanaa. Redio ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa mashambulizi hayo ya anga dhidi ya Sanaa na Hodeida nchini Yemen yameongozwa na Marekani na kueleza kuwa jengo la vikosi vya ulinzi vya Yemen lililengwa katika shambulio hilo. Vile vile, utawala wa Israeli umeendeleza mashambulizi yake makali dhidi ya maeneo mbalimbali ya Syria, huku wanamgambo wanaoungwa mkono na nchi za magharibi wakiwa wamepindua serikali ya nchi hiyo. Jumatatu, ndege za kivita za utawala huo zimeshambulia vituo muhimu na miundombinu ya kijeshi katika ukanda wa pwani ya magharibi mwa Syria, ikiwa ni pamoja na miji ya Tartus na Latakia. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.